Kocha wa timu ya taifa ya Hispania Luis de la Fuente amewajibu wakosoaji waliohoji kocha huyo kumtumia kinda wa klabu ya Barcelona Lamine Yamal mwenye umri wa miaka 17 ambaye amelazimika kujiondoa katika timu ya taifa baada ya kupata majeraha.
Akizungumza kabla ya mechi ya Nations League dhidi ya Serbia usiku wa Jumanne, De La Fuente alisema Lamine Yamal alikuwa na maumivu mwishoni mwa mechi. Nilizungumza naye na aliniambia kwamba alihisi hatakuwa fiti kwa 100% siku ya Jumanne, na tunapokuwa na shaka daima tunachagua afya ya mwanamichezo.
Aliongeza kwa kusema mpira ni mpira, ikiwa inatakiwa kutokea itatokea. Ujumbe huwa ni ule ule kila wakati na ndio sababu yuko nyumbani. Alicheza kwa sababu alihitajika kucheza na hakuna mjadala zaidi. Sijazungumza na mtu yeyote huko Barcelona, ingawa nina uhusiano mzuri nao. Ameonyesha uaminifu, hajisikii vizuri na namshukuru kwa ukomavu wake kuniambia kwamba hayuko fiti kwa 100%. Namshukuru kwa hilo.
Yamal ambaye ameanza msimu huu kwa kishindo katika klabu yake ya Barcelona akifunga magoli 5 na kutoa pasi za magoli 5 katika michezo 11 kwenye mashindano yote aliyocheza. Aliporipotiwa kupata maumivu ya msuli wa paja baada ya kucheza katika ushindi wa Hispania wa goli 1-0 dhidi ya Denmark siku ya Jumamosi, na ikaamuliwa kwamba angerudi Barcelona kwa matibabu zaidi.
Imeandikwa na Klaus Kabungu na kusoma kwako na mimi Karen Batude.
Nami ni Ibrahim Rajab, Ibra JR, ni Table Dancer.
Na hii ni Global TV. Instagram na Facebook utatupata kama Global TV, lakini Twitter utatupata kama Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.